Now ni Tema Club Plus Sale. Leo tuko na Mr. Ben Mponzi kutokea Sarafu.
Sarafu.
Sarafu. Yo, tana bro.
Oh, umeshika eh?
Yeah, niko sawa.
Sawa.
Sarafu. Sawa sawa. Sarafu ni nini manake? Sarafu.
Sarafu. Nikuulize wewe, sababu ni neno la Kiswahili.
Sarafu.
Unavyoelewa wewe, sarafu ni nini kwa lugha ya Kiswahili?
Sarafu. Kwamba naona nataka jibu kutoka kwangu, sie Mr. Ben aelewe au mimi sarafu najua change chapa ile ile.
Ehe.
So not coin.
Coin. Ehe.
Tuko sawa eh? Ile tu sarafu.
Hiyo ndo sarafu.
Yeah man. Kwa nini sasa inaitwa sarafu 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 sarafu? Sarafu sasa nyinyi mnakuwaje? Sarafu yani kwamba nyinyi ni change au nini?
Sarafu. Sarafu ni huduma.
Mm.
Hii huduma hii imetoka kutoka BAKHRESA Group.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kutoka AZAM.
Hell no.
Lengo kuu la hii huduma ni kurahisisha miamala inayofanyika kwenye biashara ya rejareja.
Oh yeah.
Tuna maduka yetu mengi sana ambayo yananunuaga na kuuza bidhaa za AZAM.
Well.
Ndio. Sasa tukasema tuianzishe hii huduma ya sarafu ili iweze kurahisisha hii miamala. Na inarahisishaje?
Good.
Sarafu ni application, sawa?
Yeah.
Ni application inapatikana kwenye smartphone ambayo inamruhusu mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote mwenye duka lake la rejareja. Ninaposema duka la rejareja nadhani unaelewa.
Yeah, yani duka ambalo linauza vitu so yani kimoja kimoja. Yeah.
Ehe. Awe mini supermarket, awe supermarket, awe duka lako la pale ukitoka tu nje home, Kigenge kwa mama fulani, kwa nani, Mama K shop zile, kwa Mangi.
I mean, genge vipi? Yeah. I mean. Kwa Mangi, kwa Mr. Ben pale.
Ehe.
Yeah, majina kama
Kwa hao wote ndio walengwa wa huduma ya sarafu. Ambao hii application anaweza akaifungua, si ndio?
yeah.
Akasema bwana, mimi nataka maji ya Uhai, nataka Azam Energy. Bidhaa ambazo zipo ni za AZAM, lakini vile vile kuna bidhaa ambazo sio za AZAM. Lengo kuu ni nini? Kwa nini tumeanzisha? Hatujaanzisha tu tumeota tukakaa wenyewe tukasema tuanzishe. Tulifanya utafiti. Sawa. Tulipofanya utafiti tukaja tukagundua kwamba maduka ya rejareja yana changamoto ambazo huwa anazipata. Kwanza unakuta sometime akienda kununua mzigo, kikuu kabisa ni kwamba bei zinacheza cheza.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa hana uhakika wa bei, ile uwazi wa bei haupo sana. Kwa sisi Sarafu tuna aim kuleta uwazi, transparency. Kila kitu kinakuwa wazi kabisa, bei unajua, bei haichezi, bei iko constant. Kingine ni kwamba unakuta sababu ya ubize wa mtu na nature ya maduka yetu ya rejareja, unakuta ni duka la home, mtu labda ndo yuko peke yake dukani, hawezi kutoka, sometime inabidi afunge duka aende akanunue mzigo, kwa hiyo anapoteza muda, anapoteza nauli na gharama ya kurudi na ule mzigo. Kwa hiyo cha pili kabisa ambacho Sarafu ina aim kusolve ni hilo swala la gharama na ile kufunga duka kwenda kufuata mizigo, sababu sisi tunaleta mizigo hadi pale dukani.
Okay.
Na
Faida ni nini ya sarafu? Sarafu.
Sarafu sasa ndo ninakuja sasa kwenye faida kubwa kabisa.
Yeah, sarafu. Faida ni nini?
Mm.
Yeah.
Ilikuwa ni kwamba wewe imagine ndo na duka lako, sawa? Unahitaji kulijaza, ndo umefungua duka. Kumbuka utakuwa unauza bidhaa mbalimbali, unauza maji, mafuta ya kupikia, sijui unga, sabuni.
Mm.
Kwa utafiti tuliofanya, hadi duka lijazwe, mtu anaongea na wale wauzaji wa hizo bidhaa mmoja mmoja wasiopungua 30.
Ah,
Sasa hebu jifikirie wewe mtu mmoja umeongea na masupplier 30 au sometime wanafika hadi 50. Huyu kaleta hichi, huyu kaleta kile, huyu kashusha hichi, huyu umemlipa kile. Wewe kama muuzaji unakosa muda wa kufocus na kuuza ile ili ukuze biashara yako. Unakosa muda wa kuwajua wateja wako vizuri. Kwa hiyo ukiwa na Sarafu unaweza ukaagiza bidhaa zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unafungua application unasema bwana mimi nataka hichi na kile, unavijumlisha kwa pamoja, vinafika pale kwa trip moja, unafanya malipo moja, kila kitu kimoja. Kwa hiyo unadili na supplier mmoja tu kuliko kudili na masupplier wote hao.
okay.
Yeah.
Kuna jambo mimi nataka nifahamu. Mmesema mmefanya utafiti na mmegundua kwamba almost mtu anatumia gharama kubwa sana.
Yes.
Sasa kwenye gharama ya usafiri imekuwaje kwamba usafiri, yani yeye akiagiza bidhaa, usafiri mnagharamia nyinyi wenyewe au yeye atagharamia kuanzia usafiri au ni bidhaa peke yake?
Kwanza kabisa bei ni ndogo kabisa, sababu tunauza kwa bei elekezi, ile bei ndogo kabisa ya kiwandani.
Mm.
Ndio bei ni ndogo. Alafu lakini ikifika kwenye usafiri, pia tunamfikishia hadi dukani kwake usafiri shilingi 0. Hamna gharama ya usafiri.
Ah,
Yes.
Oh yeah.
bana.
Yes.
Sawa, lakini sawa si kwa mahitaji ya watu wa jumla.
Ana sina rejareja.
Kwa mahitaji ya watu wa jumla.
Hii ni rejereje hiyo?
Ni rejareja.
Yote hivi ni rejareja pekee?
Ah?
Ni rejareja.
Ah, oh yeah. Kwa mimi nataka labda okay.
Wewe ukiwa home, wewe kama wewe.
Nimekaa zangu maskani nimepoa.
Wewe kama wewe nenda kwa duka lako, toka nje nyumbani nenda kwenye duka lako. Sisi ambaye tuna mtarget na huduma hii ni yule ile duka ulilosema la Mangi. Yeye ndo ambaye anapataga misukosuko hii ya bei kucheza, yeye kama mfanyabiashara, na pia gharama za usafiri, na pia urahisi tu kwamba hii application yetu inapatikana masaa 24, sababu ni app.
Yeah man. Yeah.
Unaweza ukaa huko saa 5 usiku umekaa kwenye kochi unaagiza bidhaa.
Eh. Sawa, tunafanya fanyaje sasa ili tuweze kuungana na hiyo app na tukaweza kupata huduma zenu?
Hiyo huduma.
Mm.
Hiyo huduma ili uweze kuipata inabidi utupigie simu.
Mm.
Sababu inabidi tuje kukuunganisha kwenye duka lako.
Mm.
Na namba za simu za kupiga ni za call center yetu.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwamba ukishaunganishwa unakuwa tayari ushatambulika kwamba ukiwa na shida yoyote basi wewe ni wa kusema tu bwana na kitu fulani nahitaji kitu fulani.
Oh yeah.
Ndio.
Na vipi na hii huduma ni imelenga wapi? Hapa hapa Dar es Salaam au ni kwa
Kwa sasa tupo Dar es Salaam, lakini muda si mrefu tutaingia mikoani pia. Lengo letu ni kufika Tanzania nzima na kufika East Africa nzima.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hii ni heri kwa Watanzania, unasemaje?
Yeah. Sasa Mister, mimi nataka na mimi nikufahamishe kitu hapa uso bwana. Hii mchongo uko kwenye online sana.
Kwa uelewa wangu mdogo kwamba pengine sijakagua sana kuhusiana na bidhaa ambazo wanauza Azam, lakini almost inakuwaga ni maji, unga, sijawahi kuona bidhaa ya nguo ya Azam. Sasa kuna maduka ya rejareja lakini yanajihusisha na bidhaa kama hizo nguo, Azam mafuta, kuna hivyo vitu, lakini pengine nyinyi mmejikita katika bidhaa gani kuwafanya hao watu ambao wanauza vitu vya rejareja wasipate shida?
Okay. Kwa sasa hivi tunavyoongea leo hii, vinywaji unapata, unga, ngano hizi unapata, mambo ya biskuti biskuti hizi unapata, kuna maziwa, kuna vifaa vya usafi.
Mm. Ndio. Ndio.
Ukimaanisha usafi namaanisha dawa za mswaki, na dawa za kudekia, dawa za vile vitu ambavyo vya nyumbani vya kawaida.
Okay.
Na kuna vitu vya chakula kama vile sukari, mafuta ya kupikia, vipo ndani ya Sarafu. Na kila siku Sarafu inazidi kuongeza hizo bidhaa. Na hizo mitumba uliyosema, hizo nguo na nini, vyote tutafika huko.
Ah.
Lengo letu ni kwamba duka lolote la rejareja liweze kutumia Sarafu kufikisha mizigo yake yote inayotaka hadi dukani kwake kwa bei nafuu na bila makato yoyote ya usafiri, na fair kabisa.
Mm.
Yes.